Dunia ina mambo mengi sana, na kama utayaangazia yote, hakika hautoweza kamwe kuyamaliza. Kuna stori nyingi sana na hadithi mbalimbali zinazoelezea mambo mengi yanayohusu mabadiliko ya hii dunia yetu. Kwanza, kabla ya kuiandika makala hii Ngalima, niliwahi kuwaza maswali kadhaa ambayo ningependa sana nikujulishe wewe. Je, baada ya kifo ulikuwa unahitaji sana maisha yako yawaje? Na vile vile ulitaka umiliki kitu gani baada ya kufa? Yaani si ungali hai, labda umiliki gari au umiliki nyumba ya kifahari. Ukifa unahitaji kumiliki kitu gani? Kitu hicho kimewezekana baada ya kampuni ya Microsoft. Wao wamesema kwamba wanaweza kumrudisha binadamu awe hai kabisa na akarudia maisha yake kivingine kabisa, na hii ni kumfanya awe bot la mtandao wao. Uliwahi kuwaza kwamba ukiingia katika mitandao mbalimbali ya kijamii utaona baadhi ya taarifa, na zile taarifa zitakuruhusu kwamba au kukuuliza, je, wewe ni roboti au mtu wa kawaida? Kwa hiyo hicho ndicho walichokifanikisha kampuni ya Microsoft kwa kumrudisha binadamu awe tena na maisha baada ya kifo. Microsoft wamechukua hatua ambazo zinaonyesha kabisa wanataka watu wakifa waendelee tena kuwa hai kupitia mifumo mbalimbali ya kiakili bandia, yani artificial intelligence. Na hii ni baada tu ya kuunganishwa na banda la kompyuta, tena kompyuta yao mama inayofahamika kwa jina la AI. Ndugu yangu, utaungana hapo na ndugu zako na wanafamilia wako wengine ili waweze kuchati na wewe. Yaani ninamaanisha kwamba kama umepoteza uhai duniani, hapa utaunganishwa na akili bandia, yani artificial intelligence, na baadaye utaunganika na ndugu zako katika mtandao mmoja na unaweza kabisa kuchati nao, na huku wao wakiamini wewe umekufa kitambo. Je, jambo hili linawezekana? Kwa muda mrefu sana bado sayansi na teknolojia imetumika katika kutafuta utofauti jinsi ya kuongeza maisha ya binadamu hapa duniani, iwe kupitia matibabu ya kiafya au kupitia teknolojia mbalimbali ambazo ni ngumu sana kusadikika katika dunia yetu ya sasa. Mfano kama ile ya kuwezesha upasuaji wa kuhamisha kichwa cha mtu aliye hai kupeleka katika mtu aliyekuwa amekufa. Je, uliwahi kuwaza jambo hilo kwamba wewe kichwa chako kipo hai kabisa, na kama ungelikuwa umependa mwili wa mtu ambaye kafariki dunia, basi utahamishiwa ule mwili na kichwa chako na baadaye utakuwa hai kabisa. Hilo kwao linawezekana, ni jambo rahisi sana, kwani kuna mtu aliyekuwa amefanyiwa upasuaji hadi sasa yupo hai kabisa. Unaweza ukaangalia katika tovuti mbalimbali kwa kufuatilia jambo hili, japo sijaliangazia kwa undani. Microsoft wamelipia hati miliki ya ubunifu wa mfumo wa teknolojia ambao umekusanya data za mtandao wa kijamii wa mtu. Yaani hapa mtu huyu anaweza kuzungumza au kuposti vitu vyake ambavyo amevifanya, na hali kitambo amefariki dunia. Na hii tu ni kutokana na akili ambazo kapandikizwa, yani akili bandia ambazo zinaongozwa na kompyuta mama ya Microsoft. Hapo utaweza kuongea na ndugu zako kama nilivyoongea hapo juu, na utaweza kufanya huduma zote zingine, kwa mfano kwenda kiwandani, kufanya shughuli, kuendesha magari na vile vile kufanya utengenezaji wa mambo yako binafsi na kuingiza kipato kama kawaida. Na hii ni nafasi mpya kabisa ya utengenezwaji wa nafsi ya kidigitali. Kama tulivyofahamu, labda kuna nafsi ambazo Mungu Baba anazitengeneza, lakini sasa mzungu au watu wa science wamekaa ndani na kuumiza kichwa, na baadaye wakaja na hii utengenezaji wa nafsi ya kidigitali. Je, unawaza ukifa utapendelea kuwa mtu tena hapo baadaye? Katika imani zetu za dini tunaamini kuwa mtu akifariki dunia tu basi anakutana na dhahma, kama si raha basi karaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutokana tu na matendo ambayo ameyafanya hapa duniani. Lakini hili sayansi wameikataa kabisa katu katu. Nakumbuka hata kitambo Karl Marx yeye alilipinga swala hili. Kwa kutumia maelfu ya data ya mitandao yako ya kijamii, wanataka huduma hii iweze kutengeneza nafsi yako ambayo itasadikika ni nafsi ya pili kwako. Sasa hivi vijana wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii, Na kutokana na mitandao hiyo, basi kampuni ya Microsoft wana uwezo mkubwa sana wa kutambua akili yako kutokana tu na vitu ambavyo unachati, unaposti na vile vile unavicomment au kuvitolea maoni kadha wa kadha, bila kusahau kuvipenda. Hivyo akili hiyo wanaisoma na kuiendeleza hata pale unapopoteza uhai wako duniani. Na vile vile akili hiyo ambayo wameitega katika data mbalimbali za kidunia kuhusiana na mitandao ya kijamii au wavuti tofauti tofauti ulizowahi kuzipendelea kupitia, basi akili yako itaendelezwa hivyo vivyo kwa mujibu wako. Je, kama wewe ulikuwa ni mtu wa kutafuta picha za ngono, unadhani hapa utapona? Basi ngoja niendelee. Microsoft wanategemea huduma hiyo kuwapa watu ambao bado wanawapenda hao marehemu wao waliopoteza uhai, yani kwa kuwarudisha akili yao kwa mara nyingine zaidi. Na hapa tutaona bot au robot ambaye kagewa sifa za akili za binadamu ambaye amefariki dunia hapo kitambo. Na vile vile unaweza kuchati na ndugu zako na ndugu watafurahi pia, naye atacheka na kutabasamu kama aliyekuwa yule hai wa zamani. Hivyo mnaweza kufanya mawasiliano yenu kama kawaida ya kitambo. Bila kusahau, roboti huyu ana uwezo mkubwa sana wa kutuma picha na kuenjoy na kucomment, na vile vile mnaweza kugeana taarifa kwamba tukutane pahali fulani bwana, leo kuna shangwe kweli kweli, kwa hiyo tunahitajika kuruka. Hivyo roboti huyo atakuja hapo mara moja na mtaweza kushare ujumbe wa aina tofauti tofauti. Je, kwa sayansi kitu gani kinaweza kutokea baada ya wewe kupoteza uhai wako wa dunia? Lengo kuu la kuwapa nafasi watu unaowapenda kuweza kuwaona tena au kuja tena katika maisha yako, ili tu limesadikika baada ya watu wengi sana kuumia au kuogopa kifo. Hivyo mfumo huu wa artificial intelligence ni teknolojia ya hali ya juu na ya uwezo yakinifu kabisa. Unaweza kuwapa watu umurua zaidi wa kuonana tena na ndugu zao kwa uwezo wa kompyuta mama ya Microsoft. Kulingana na jinsi inavyofahamu kupitia data zako za mitandao ya kijamii kama kile ambacho unakifanya kwa kila siku. Hivyo data hizo za Microsoft zitakusanywa kwa pamoja na baadaye kukuweka na ndugu zako karibu, wewe marehemu mtarajiwa au yule aliyekuwa amefariki dunia. Je, ungependa zaidi uungane nao Microsoft au unawapa pointi ngapi shirika hili au kampuni kubwa ya Microsoft kwa kusema maneno kama hayo? Natumai ndugu yangu umenielewa, na vile vile unaweza ukaungana nao au ungehitaji sana yule ndugu yako aliyepoteza uhai uweze kukutana naye tena na muongee kama kawaida. Hii inawezekana. Mimi Ngalima, kazi yangu ni kukuachia wewe tu nafasi ya kuchagua ndio au hapana. Chaguo ni lako.